Wananchi wa mkoa mpya wa Songwe wameombwa kuanzisha miradi ya kiuchumi kwenye mkoa huo, hususan kipindi hiki ambacho kuna mahitaji makubwa ya huduma za kijamii na miundombinu. Mkoa huo uliogawanywa kutoka mkoa wa Mbeya unakabiliwa na changamoto ya kukosa nyumba za watumishi, majengo ya huduma kama vile mahoteli na usafiri wa kuaminika, tofauti na mkoa wa Mbeya. Mbunge wa jimbo la Vwawa Bwana Japhet Hasunga ametoa rai hiyo wakati akizungumza na wananchi katika jimbo hilo waishio Dar es Salaam, ambapo katika mkutano huo suala la makao makuu ya mkoa huo linaonekana kuvuta hisia ya wananchi wengi.
Nyumba nzuri za watumishi kukaa hazipo. Kuna changamoto kubwa sana sasa hivi ya nyumba. Ndio maana nikaona ni vyema sasa nikazungumza na wenzangu, nyinyi wenzangu wenye uwezo wa kuwekeza nyumbani, wenye uwezo wa kujenga nyumba, mkiwa na uwezo wa kujenga nyumba kama mna kiwanja kule, naomba mkajenge hizo nyumba ili watu waweze kupanga kwenye hizo nyumba na uchumi wetu uweze kuimarika. Tuna tatizo la nyumba.
Kwamba watu wa Vwawa wanakataa kwamba watakosa biashara. Kwa mtu ambaye ni mwelewa swala la biashara, nafikiri haingiliani na kujenga makao makuu katikati ya center. Mngewauliza wale kwa sababu ukimfuatisha yule diwani anayesema hapa mkiweka usisi, sidhani kama itawezekana.
Ni squatter. Nilikuwa nazungumza na wenzangu siku moja nikasema mkoa wa Songwe utakuwa ni classic, utakuwa ni mji wa pekee kwa sababu ni kama Abuja jamani. Ukienda Nigeria, Lagos pale ni mji wa ajabu, lakini Abuja walichagua porini ambako hakuna majumba, hakuna nini, ni misitu tu, wakasema tutaweka mji hapa.